Nazungumza na mtangazaji wa ST Bongo Chika, ambaye naye vile vile ameshuhudia tukio la Onesmo, mlinzi wa Diamond Platnumz, kumshambulia cameraman wa kituo cha ST Bongo ajulikanaye kwa jina la Jeshi. Anasimulia yeye ameshuhudiaje tukio hilo, lakini pia anatujuza kumbe haikuwa rahisi kwa Diamond Platnumz kusamehewa na Zuchu Jumamosi kuamkia Jumapili. Anaeleza kile ambacho tulikuwa tukifahamu na alichokishuhudia na reaction ya Zuchu baada ya Diamond Platnumz kupanda jukwani na kumwomba msamaha.
Sorry ni kwamba tu baada ya performance unajua tena tulikuwa tunarusha live, so watu walikuwa wanatamani kidogo wamsikie Diamond hata akizungumza neno hata moja, kwa sababu unajua alichokifanya jukwaani, kaomba msamaha, kasamehewa na nini, so it was amazing. So watu wakatamani aseme neno, at least Zuchu aseme neno hata moja tuwasikie. So walikuwa live wakawa na request sana like, oh, jamani aongee neno hata moja tumsikie, sijui. So tukawa ameshuka jukwaani, aliposhuka tuko live kama kawaida. Nikasogea kujaribu unajua ile kiuandishi kwamba hongereni kwa show nini tusikie lolote. Sema sasa kukuwa na access kwa bodyguard. So bodyguard Onesmo akawa amenishika kifuani akanisukuma, akawa ameniumiza, mimi nikawa nimeshindwa kuendelea. Nakumbuka alivyonisukuma nilikutana na Roger. Roger akaniambia, Chika, embu usisogee hapo utaumizwa, kwa sababu nafikiri mnajua kwamba Roger alishawahi kusukumwaga akadondoka, naona kilikuwa airport sijui. So mi nikawa nimeacha. So, producer wangu ambaye pia ni co-host akawa amechukua mic ili aendelee naye kwamba pengine tukitoka pale kwenye watu Diamond anaweza akazungumza chochote, kwa sababu palikuwa kuna watu wengi mwanzoni. So akawa ameondoka ametangulia, mimi nikawa nimebaki nyuma, sasa nakuja taratibu. Nilivyofika sasa kama karibu kwenye kama gate ya yani kwenye uwanja afu tunaingia kwenye kuna ambako wanalala wasanii, ndo nikamkuta kameramani wetu amelala chini, sisi tunamuita Jeshi yule cameraman. So nikamkuta Jeshi amelala chini, amedondoka. So mimi nikafikiri ni labda sijui ni nini kimetokea, ndo wale waandishi wengine, maana walikuwa wanarekodi tukio mwanzo hadi mwisho, wakaniambia amesukumwa na kupigwa mtama na bodyguard wa Diamond, namzungumzia Onesmo. So alikuwa pale chini, nikamfuata kwa sababu alikuwa amedondoka na kamera, amedondoka na live view, amedondoka na com nini, alikuwa na vifaa vyote za live, tulikuwa live. So ikabidi nichukue vifaa vile tuangalie namna ya kumsaidia na nini. So alikuwa pale chini na kuja kama ameumia hivyo, lakini yule ni mnene na unajua kudondoka bila kutarajia. So alikuwa amedondoka vibaya na alidondokea live view akawa ameumia mgongoni. So akawa amelala pale chini for a while, tunahangaika kidogo kupata ambulance. So baadaye ndo tukapata ambulance, akapelekwa hospitalini, and then baadaye baada ya huduma ya kwanza tukarudishiwa, tukarudi naye Dar, tulikuwa tunarudi na boti asubuhi, then akapelekwa hospitalini.
Wewe tukio hilo lilikushtuaje? Maana wewe Chika hujazoea vurugu hizi.
Yaani kwanza ni tukio la kwanza linatokea la aina hiyo, tukiwa limeanza hivi, hiyo mchanga tena kwenye gate. So I was in shock. Kumbuka nilikuwa live, nilitakiwa niendelee na live, nilikuwa nimeogopa sana sana, kwa sababu nimezoea mabodyguards wengine hata kama wanamlinda msanii au msanii hataki interview, lakini wale hawasukumi waandishi, kwa sababu wale ni waandishi. Sisi tulikuwa tunarusha live na tulikuwa tuna utambulisho kabisa, kwa yani tulikuwa tuna haki ya kurekodi hivyo ambavyo alikuwa anafanya, kwa sababu cameraman alikuwa na kamera, hakuwa na sema kitu kwamba anataka kumdhuru au yani hakuwa ameonyesha any sign ya kutaka kumdhuru. Kwa hiyo yani I was in shock like why did they do that? Lakini pia nilikuwa in shock kwa sababu kumbuka nilishukumwa, so Roger asingeniambia nikae nyuma, pengine mimi ndo ningedondoka. So nilikuwa kwenye maswali kwamba okay, why ingekuwa ni mimi sasa ingekuwaje? Kwa hiyo yani nilishtuka sana sana sana.
Management ya Diamond mlipata nafasi ya kuisikia inasemaje?
Yes, yani walikuja muda huo huo wakauliza ni nini kimetokea, yani what happened na nini, they were super disappointed. Yani walichukizwa sana na kile kitendo, wakawa wanauliza what happened, yani imekuwaje, amefanya hivyo na nini. And then kwa sababu wao unajua walikuwa wametangulia, Diamond ndo wanakuja nyuma na bodyguard wake, so walikuwa disappointed sana na kile kitendo ambacho wamekifanya, lakini pia wakatuomba kwamba tuwape zile footage, kwa sababu uzuri kulikuwa waandishi wengi. Huyu kameramani wetu alikuwa kwa mbele, lakini kulikuwa kuna waandishi wengi wa media tofauti tofauti pale ambao walikuwa wanarekodi tukio toka mwanzo. Kwa hiyo footage zipo za kuanzia mwanzo, kila kitu kinaonekana namna ambavyo tukio lilitokea. So ndio hivyo tukawa tumeishia kwa hapo. Nafikiri walikuwa wanaendelea kuzungumza kuhusiana na hilo swala baada ya kutoa video, ila walichukia na walikuwa disappointed sana kile kitendo, kwa sababu inaonekana kama washamwambia kwamba Hili swala la kupiga watu inabidi lisiendelee.
So hii yote ilitokea baada ya tulichokiona pale kwenye stage. Si tumeshuhudia tu pale Diamond akimwomba radhi Zuchu, wewe ulikuwepo pale.
Yeah.
Hebu tuchukue kilichotokea pia hapo.
Yani ile moment it was so beautiful kwa sababu kwanza mashabiki walikuwa hawajui kabisa kama Diamond. Unajua alikuwa ameandika Instagram, lakini watu walikuwa hawaamini kama kweli atasafiri na atakuja kuomba kweli msamaha kama ambavyo alisema kwamba Haji Manara alikuwa amemshauri apunguze kiburi akaomba msamaha. Kwa watu walikuwa na labda tu ni wameandika tu mtandaoni hatakuja. Kwa kitendo cha kuja pale, yani mashabiki walikuwa wanatamani sana itokee, walikuwa hawana uhakika kama itatokea. Alipopanda walifurahi sana kwa sababu kwanza walikuwa wanamuuliza Zuchu, ile umemaliza wimbo unajiandaa na wa pili, wanaanza kuimba Simba Simba, so wanamtaka yeye mzee, alafu Zuchu anasema yuko single, watu wanakuwa disappointed sana. So alipopanda walifurahi sana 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 mashabiki. Na ilikuwa ni moment nzuri sana. Kwanza mwanzoni alipopanda, yani kumpigia magoti, akaanza kueleza namna ambavyo amemkosea emotionally. Zuchu anamwambia okay, so ningekupa chance now utabadilika, itakuwa na utofauti na kipindi chote na nini. So it was just good.
Sisi tumeona kama msamaha umetolewa kirahisi sana. Ni kweli mimi nimeona hivyo?
No, hapana, msamaha ukuwa mrahisi. Basi ni hivi vipande tu vinavyokatwa, lakini alipanda kwanza, alivyopanda alipanda akaenda chini kwenye magoti kabisa moja kwa moja. She was like, okay, so you're here. Mm-hmm. What do you want? Like, I don't want you. Alikuwa amesusa kabisa. Kwa hiyo, yani haikuwa rahisi hivyo. Akawa amesusa pale, Diamond anambembeleza, anaimba wimbo wake, Zuchu hataki kuimba kile kipande chake, yani akimuuliza ile unanipenda mimi si nini, ajibu hata, yani kwamba hajui kama anampenda au ampendi. Wasn't that easy? Basi vipande vinavyopostiwa ni vile vya mambo yameshakaa sawa. So alimuomba akaongea ile speech ambayo alitoa kwamba amekuwa kweli akimkosea sana kutokana na vitu ambavyo alivisikia huko nyuma, lakini anampenda. Kwa hiyo akamsamehe, ndo pale wakasameana, mambo yakawa mazuri tena, ila haikuwa rahisi hivyo.
Lakini Zuchu show ilipoisha alikuwa amefurahi like ile
She was so happy. Yani alionyesha wazi kwamba msamaha wake ulikuwa ukweli. Yani like anatoka stejini, she was so happy kwanza baada ya kumsamea waliperform tena nyimbo yao nyingine ya pamoja. Cheche wakaiperform tena pamoja. Yani baada ya Diamond kushuka, baada ya msamaha alimpandisha tena wakaperform Cheche pamoja, and then wakashuka wote stejini, yani wakiwa na furaha. Ilionyesha kwamba yani Zuchu nafikiri alikuwa anatamani tu admit kwamba amemkosea, alafu amuombe msamaha na amuahidi kwamba respect itakuwepo kuanzia sasa hivi. Kwa alivyopewa hicho basi alifurahi. Yani she was so happy. Ilikuwa inaonekana wazi kwamba yani msamaha ndio umepita hivyo, hakuna cha discussion tena.
Unamchukuliaje Onesmo kwa kilichotokea?
Nikisema kweli sijafurahishwa kwa sababu unajua kuwa bodyguard haimaanishi kwamba wewe ni bondia wa kupiga watu. Okay, unatakiwa udefend watu ambao wanataka kumharm. Sasa mfano kama yule cameraman alikuwa anamharm na nini?
Msanii wako.
Alikuwa sasa hamsogelei karibu hivyo, yani ile tu alikuwa tu anachukua video na alikuwa amechukua toka ametoka stejini mpaka anakuja kumpiga kule, yani like it was so not cool, yani like it's not good kwa sababu yani ni waandishi wa habari, anajua hawajabeba silaha, hawajampiga ngumi, yani like hakukuwa na haja yoyote ya yeye kumpiga yule dogo, alafu yani amemuumiza vibaya sana yule mwenzetu, mpaka sasa hivi bado yuko hospitali. Kwa hiyo yani oh, no, haikuwa great move.
Yeah.
Nafikiri hata kama unamlinda msanii inabidi uwe na utu kidogo. Kupiga watu haimaanishi kwamba wewe ndio bodyguard.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.